Kwa majina naitwa Solomoni Kimilike, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Ngara. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, katika kipindi cha miaka mitatu ameweza kuleta fedha katika halmashauri ya wilaya ya Ngara kiasi cha shilingi bilioni 31.3, na fedha hizo zimegawanyika katika maeneo yafuatayo: bilioni 8 kwa ajili ya sekta ya elimu msingi, bilioni 13 ni kwa ajili ya sekta ya elimu sekondari, bilioni 9 ni kwa ajili ya sekta ya afya na milioni 150 ni kwa ajili ya sekta ya utawala. Niendelea kutoa shukrani zangu za pekee kwa sisi halmashauri ya wilaya ya Ngara, kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizo, kwani zimeweza kuboresha miundombinu mbalimbali katika ujenzi wa madarasa upande wa elimu msingi, lakini pia ujenzi wa madarasa katika sekta ya elimu sekondari. Lakini pia katika sekta ya afya tumeweza kuletewa fedha hizo kwa ajili ya kujenga majengo mbalimbali ikiwemo hospitali ya wilaya, lakini pia na jengo la wagonjwa wa dharura. Kupitia fedha hizi wananchi wamefarijika sana kwa kuwa huduma za afya zimeboreshwa, lakini pia hata miundombinu ya elimu imekuwa ni bora sana na yenye kuridhisha. Niendelee kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia niendelee kuahidi kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia na kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwamba sisi kama halmashauri ya wilaya ya Ngara tunaahidi kwamba fedha hizi tutaendelea kuzisimamia katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanafikiwa kwa wananchi, lakini pia thamani ya fedha inafikiwa. Lakini pia niendelee kumshukuru pia Mheshimiwa Rais, niseme kwamba kule halmashauri ya wilaya ya Ngara tumeletewa fedha kwa ajili ya kujenga soko la kimkakati lililopo mpakani mwa Tanzania na Rwanda, kwa maana soko lililopo eneo la Rusumo. Soko hili linajengwa mpaka sasa lipo kwenye hatua nzuri, na ifikapo mwezi Juni soko hili litakuwa limekamilishwa. Na niendelee tu kusema kwamba kupitia ujenzi wa soko hili sisi kama halmashauri ya wilaya Ngara tutaendelea kuboresha swala la ukusanyaji wa mapato, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali wataendelea kufanya biashara katika eneo hili ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa wananchi wa wilaya ya Ngara unafikiwa kwa mtu mmoja mmoja na halmashauri kwa ujumla wake. Lakini pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, tumejenga kituo kizuri sana pale kata ya Rusumo. Kituo hiki kina hadhi ya hospitali ya wilaya. Niseme kwamba kituo hiki pia kimejengwa mpakani pale Rusumo, ambacho kituo hiki kupitia mradi wa kupitia CSR, kufuatia ule mradi unaojengwa pale, mradi mkubwa ule wa umeme. Kufuatia Mheshimiwa Rais kuleta fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.8 katika kipindi cha awamu tatu katika halmashauri ya wilaya ya Ngara, naomba sasa rasmi niwatangazie wananchi wote waliopo katika halmashauri ya wilaya ya Ngara kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 huduma katika hospitali ya wilaya zitaanza kutolewa pale. Hivyo naomba niwakaribishe wananchi wote kwa ajili ya kuendelea kupata huduma za afya, na niendelee kuhakikisha kwamba huduma zitakazokuwa zinatolewa pale zitakuwa ni bora, kwa sababu tayari tumeshapeleka watumishi wenye sifa na wenye weledi katika kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao ya kuhakikisha kwamba wanatoa huduma za kiafya na za kitabibu katika hospitali hiyo ya wilaya. Naendelea kumwombea heri Mheshimiwa Rais katika utawala wake. Sisi kama wananchi tuliopo halmashauri ya wilaya ya Ngara na sisi kama halmashauri kwa ujumla tumefarijika kwa ujio au kwa fedha hizo ambazo ameendelea kutuletea sisi kama halmashauri.
Kwa majina naitwa Dr. Priska Temba, ndio mganga mfawidhi wa kituo cha afya Rusumo. Kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba ya kituo, nipende kutoa shukrani za pekee kwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutambua umuhimu wa kuwepo kwa kituo hiki mahali hapa ambacho kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi, kiasi kwamba walikuwa wanahangaika sana kutafuta huduma ambazo wanazipata mahali hapa. Walikuwa wanasafiri kwa umbali wa kilomita 26 kwa kupitia njia ya mkato na kilomita 51 kwa kupitia barabara ya lami kwa ajili ya kutafuta huduma za afya. Kituo kinatoa huduma mbalimbali zikiwemo ni huduma za wagonjwa wa nje nikimaanisha OPD, huduma za maabara, kulazwa nikimaanisha huduma ya wagonjwa wa ndani, Huduma ya wazazi nikimaanisha maternity. Pia tunafanya upasuaji mkubwa na mdogo. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuongeza huduma pia, kwa sababu tumepokea vifaa tiba ambavyo ni imara sana na makini, ambavyo vimepelekea kuongeza au kutanua huduma ambazo zinatolewa kituoni hapa kama huduma za ultrasound, kipimo cha figo, kipimo cha ini, ambacho pia kimepelekea kuongeza idadi ya watu kutegemeana na huduma ambazo zinatolewa mahali hapa, mpaka kuongeza idadi ya wateja kutoka wateja 200 kwa sasa tunahudumia wateja mpaka 800 kwa mwezi.
Kwa muda mrefu sana wanafunzi wa ukanda huu hapa walikuwa wanapata adha ya kutembea umbali mrefu. Walikuwa wanaenda kusoma shule ya sekondari Buga, shule ya sekondari Kibogora iliyopo kata jirani. Wanatembea umbali almost wa kilomita 40 mpaka 60. Na kwa sasa serikali ya awamu ya sita, serikali ya mama, imewarahisishia kazi. Lakini kwa nafasi ya pekee pia ni washukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri kusimamia na kuratibu shughuli nzima ya ujenzi wa haya majengo. Shule ina miundombinu ya kutosha kabisa, ina madarasa 8, ina jengo la utawala, ina vyoo matundu 20, ina maabara 3 na imejitosheleza kwa kweli. Jengo la ICT bila kusahau library. Sasa ni jukumu letu. Lakini pia serikali hii hii ya mama imetuletea walimu mwaka jana, walimu wasiopungua 5 wa sayansi na kufanya jumla ya walimu shule hii kufika walimu 10. Kwa nafasi ya pekee pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunamwahidi sisi kama wachapa kazi tutaendelea kuchapa kazi kufundisha watoto. Lakini pia kwa nafasi nyingine ya pekee tunaishukuru serikali hii hii ya awamu ya sita kwa kutupatia mradi wa maji. Tuna tenki la almost lita 50,000. Linatusaidia sasa. Watoto walikuwa wanahangaika sana wakati tumeanza hii shule kutembea na vidumu vya maji, lakini kwa sasa changamoto hiyo ya maji imepotea kabisa.
Kwa majina naitwa Christina Charles. Nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Chifu Nsoro. Pongezi hizi zimwendee Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuanzishia shule katika kata ya Bugarama, maana tulikuwa tunatembea umbali mrefu kutoka hapa kwenda Kibogora. Tulikuwa tukikutana vishawishi vingi kama wanafunzi wengi kubeba mimba za utotoni sababu ya umbali mrefu.
Majina naitwa Benita Kaumbia, nipo kidato cha tano Rusumo Sekondari, combination ya PCB. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia rais ambaye ametusaidia, ametujengea madarasa mengi ambayo ametusaidia, kwa sababu nakumbuka kipindi tumefika alikuwepo madarasa yalikuwa hayajajengwa, tulikuwa tukikaa madarasani tunakuwa ni wengi, hata mwalimu ila anafundisha ni vigumu kuzunguka madarasa, kuzunguka kupita kwa mwanafunzi mmoja mmoja kwa sababu ya watu kuwa wamebanana madarasani. Ila namshukuru Mungu sasa hivi madarasa yanatosha na mwalimu ana uwezo wa kuzunguka darasani akawa anampitia mwanafunzi mmoja mmoja.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.